Jafeti?
Jemedari Said anasema huyu anatakiwa achezeshe dabi.
Sikiliza. Sikiliza. Unajua tunapokuwa tunazungumza wanahisi watu tunatoa from nowhere. Wanahisi tunakurupuka. Jafet Smart nani asiyejua makosa yake? Na achana na game ya Namungo. Nakupa game ndogo. Alichezesha Coastal Union dhidi ya Simba hapa KMC 2-2.
2-2.
Coastal Union anaenda kufunga goli la tatu, Jafet Smart anamaliza mpira. Anawabeba Simba kwenye sare. Anawapa Simba pointi moja hapa. Hawa mlijioni hilo. Twende, hiyo haitoshi. Akaenda kuchezesha Namungo dhidi ya Simba pale Lindi.
Kapombe.
Dakika 32 akatoa kadi nyekundu kwa Derrick Mkombozi. Akatoa kadi nyekundu kwa Derrick Mkombozi. Derrick Mkombozi ametoka kuchezewa madhambi na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe hata kadi ya njano hakupewa. Anakuja kuonyeshwa kadi nyekundu Derrick Mkombozi, na mwisho wa siku bodi ya ligi na TFF hawakuja kufuta ile kadi. Ile kadi haikufutwa.
Nilifuta hiyo.
Huyo refa anafaa kuendelea kuchezesha ligi? Na kuuliza, huyo refa anaendelea kuchezesha ligi anafaa?
Labda pengine kuna namna amepewa elimu Uchebe.
Ngoja. Kapewa elimu gani?
Si semina ambazo huwa zinaendelea.
Ngoja. Kamati ya waamuzi, hakuna waamuzi wengine? Anataka nikwambie sasa ndio uone kwamba haya madudu yanavyofanyika. Simba amechezeshwa na waamuzi wengi kuliko Yanga. Unaelewa? Simba amechezeshwa na waamuzi wengi kuliko Yanga. Ila ndani ya waamuzi waliochezesha game za Simba hakuna mwamuzi mwenye begi ya FIFA
Ha?
zaidi ya nani? Kayoko, ambaye alichezesha game ya kwanza sisi na Yanga na Simba, Simba na Yanga, na akafungiwa kwa kusema ameshindwa kutafsiri sheria 17. Uongo kweli?
Mtu mwenye beji ya FIFA.
Umenielewa? Uongo kweli?
Kweli.
Na Simba hawamtaki huyo. Wakimsikia Arajiga hawamtaki. Leo hii tunaenda kushuhudia watu ambao wanaenda kuchezesha mechi ni wale wale waamuzi ambao wanawapa matokeo Simba. Na ndani yake tunawatambua marefari wanaochezesha mechi ya Simba ni wanachama wa Simba.
Lakini Uchebe Arajiga naye alichezesha mchezo wa Simba na Azam, haujaona? Naye si ana beji ya FIFA huyo?
Nakuuliza Azam na Simba, mimi nafikiri kwamba tusubiri, kwa sababu sisi kasi ameshatuambia turudi TFF, kwamba TFF watupe hukumu. Hukumu itakayotolewa sisi ndio tutarudi kasi.
Kabisa.
Umenielewa? Tutarudi kasi tena kwa mara nyingine. Sasa ndio maana mpaka sasa hivi nikwambie TFF na bodi ya ligi wanaogopa
Kutoa taarifa.
kutoa taarifa ya mchezo huu. Hivi ulishaiona mchezo kaahirishwa ukachukua miezi miwili?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Duniani fixing game inachukua muda gani?
Siku mbili, saa.
Umenielewa? Mimi nikikwambia bodi ya ligi TFF ni Simba utabisha?
Tabisha kwa sababu sina vielelezo kamili.
Watakwambia wanashindwa kupanga ratiba kwa sababu Simba yuko wapi?
Kimataifa.
Watakwambia wanashindwa kupanga ratiba kwa sababu Simba yuko wapi? Nikikwambia Simba ni bodi ya ligi ni TFF utabisha? Simba ndo anayeongoza ligi yetu hii, unabisha?
Kwa hiyo sasa hivi utakuwa huziangalii mechi zake na leo anacheza na JKT Uchebe.
Sikiliza, ngoja nikwambie, unajua kuna wakati lazima tuzungumze football. Umenielewa? Tuzungumze nini? Football. Na kuna wakati nishaambia without C3 huwezi kuzungumza mpira.
Okay.
Bila C3 usizungumze mpira, kaa pembeni.
Kaa kushoto.
Mwita mama watoto kuchemshia mchuzi wa maharage, kunywa, lala. Umenielewa? Huku tunahitajika tuzungumze mpira. Hebu ngoja nikwambie. Kwa mfano siku ya leo Simba anacheza na JKT. Mwamuzi wakati amesimama na Jafet Smart.
David Smart.